Je, wewe ni mmoja kati ya watu wanaoamini kwamba homa ya ini haitibiki? Jibu ni hapana. Homa ya ini inatibika. Sema inatibika wapi? Homa ya ini ni virusi, ni maambukizi ya virusi ambayo yanaenda kushambulia seli ya mwili, kati ya seli na pamoja na hiyo virus. Kati itakayoshinda, itakayozidiwa nguvu kati ya hizo vitu viwili ndio itaenda kutawala lile eneo na kumiliki ini moja kwa moja. Kwa hiyo kinachoenda kupambana pale ni kati ya virus pamoja na kinga yako ya mwili. Kwa hiyo kinga kama itakuwa ina nguvu ndogo kuliko virus waliopo, automatic virus watashinda. Lakini kama kinga yako itakuwa ina nguvu kupambana na wale virusi, ndani ya siku 90 utakuwa umepona. Miezi 3 tu unaweza kupona ukawa vizuri kabisa. Na homa ya ini ni maambukizi ambayo unaweza kupata kwa njia ya hewa, kwa njia ya kujamiana, kwa njia ya kushare vyakula, kwa njia ya majimaji, labda mazingira machafu au kutumia vifaa vyenye ncha kali, unaweza kupata maambukizi, au kwa mama mjamzito ambaye anajifungua akamwambukiza mwanaye. Sasa niko hapa kuelezea kwamba na uwezo wa kusaidia ndani ya siku 90 ukawa umepona kabisa changamoto ya homa ya ini, kwa sababu homa ya ini ni maambukizi ya virusi na virusi sio bakteria. Ili uweze kuondoa virusi ni mpaka hapo utakapoimarisha kinga yako ya mwili iweze kupambana na wale virusi. Bakteria yako iweze kuwa na nguvu kubwa, au bakteria au tuseme zile seli ziwe na nguvu kubwa kupambana na wale virusi. Ndani ya siku 90 utakuwa umepona kabisa, na imekuwa nimesaidia watu wengi sana toka mwaka 2019 wameendelea kuwa vizuri. Karibu sana tukusaidie.